Sasa tumalize na hii ya kimataifa ambapo rais wa Marekani Donald Trump yeye amesema mazungumzo mapya ni nafasi ya mwisho kwa Irani kuepuka mashambulizi makubwa zaidi.
Mm.
Unajua jana Trump juzi, jana wakati tupo hapa alitoa taarifa kwamba mazungumzo na Irani yanaendelea, Marekani na Irani, kwa sababu yanaendelea na tuko vizuri na tunaendelea kujadiliana, na akaweka pale mambo mawili kwamba tunajadiliana kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz, lakini pia tunazungumza kuhusu nyuklia.
Mm. Eh. Eh. Na sasa hivi namna kulinda
Punde si punde Irani ikatoa taarifa kwamba hatupo kwenye mazungumzo yoyote na Marekani na msimsikilize upotoshaji wowote.
wakaja ya taarifa yao. Na msisikilize upotoshaji wowote.
Makanusho yakatokea.
Mm.
Trump akaibuka tena baadaye anasema mazungumzo haya ambayo nayatoa mimi ni ya mwisho, yani kama nawaonea huruma Irani, nawapa nafasi
Mm. Ndio. Kwa Trump wakati anazungumza alikuwa anazungumza indirect ile.
nawapa nafasi sasa. Yani sasa mimi ninaposema mazungumzo yapo, nawapa nafasi Irani ya mwisho au wajisalimishe
Eh. Mm. Kwa mara ya kwanza wakati anazungumza alikuwa anasema ili wao waje.
ili waje.
Sasa wao wamegoma kuja. Sasa hivi anasema ni mazungumzo ya mwisho.
Asa mazungumzo mapya ni nafasi ya mwisho kwa Irani kufikia makubaliano na kuepuka kuongezeka kwa mashambulizi ya Marekani, huku akionya kuwa vikwazo vya kijeshi dhidi ya Teherani vitaendelea hadi Irani ikubali makubaliano au ijisalimishe kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump alisema anatarajia mazungumzo kuanza ndani ya siku moja au mbili. Kwa mujibu wake, awamu ya kwanza inalenga kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, huku ya pili ikishughulikia mpango wa nyuklia wa Irani. Trump alisisitiza kuwa Irani haitahusishwa kutengeneza silaha za nyuklia. Pia alidai kuwa jeshi la Marekani la wanamaji la Marekani tayari lina udhibiti kabisa mlango bahari wa Hormuz na linaamua ni meli zipi zinazoruhusiwa kupita kuelekea Irani. Ambao pia Irani imekuwa ikikanusha kwamba mlango bahari wa Hormuz wanao na wameufunga.
Mara ya kwanza bado wako na wao.
Sasa Trump huku juu anasema moja kati ya mazungumzo yao ni kujadili kuufungua mlango bahari wa Hormuz.
Wameufunga. Mm. Mm. Mlango bahari wa Hormuz.
Alafu katika maelezo yake anasema mlango bahari wa Hormuz wanao wao.
Na ukiangalia hata jana wakati anazungumza mwanzoni, wakati anazungumzia mlango bahari alikuwa hauweki kama sehemu muhimu katika dunia, si unaelewa vizuri? Utakumbuka hapa tulizungumza namna ambavyo anasema wao na mataifa mengine ikiwemo lile ambalo walikuwa wamelivamia Venezuela, wanamiliki idadi kubwa ya mafuta na ndio wafanyabiashara wakubwa wa mafuta, sawa bwana? Kwa hiyo hawawazi chochote kuhusiana na Hormuz.
Hormuz.
Lakini jana ile kuja, yani juzi kuja jana anabadili, anasema ile ni sehemu muhimu sana ambayo inahitaji mazungumzo na kwa namna yoyote ile lazima Marekani waangalie kwa jicho linalofaa, sawa bwana? Sio kufungua tu na kuulinda Irani, kuiachia ili kuhakikisha kwamba dunia inapata unafuu wa mafuta. Kwa hiyo ukiangalia mjomba, kauli za Trump, Donald tumekuwa tukizungumza mara nyingi kinyonga,
Huyo ndo Donald. Hata mtoto wako muite Donald.
anaenda kaka utamharibu. Na mimi anaenda mbele anarudi nyuma, lakini vyovyote vile mjomba, Trump hivi vita hatoboi. Sawa, yani ni moja ya sehemu ambayo anazungumza indirect, lakini akete yani amekuwa msemaji.
Amekuwa msemaji sana wa hii vita. Wenzake kama amenyamaza, yeye anaisemea sana vita yani.
Sasa ndo ujue kwamba Iran wamejiandaa. Sawa bwana, walikuwa vizuri muda mrefu kuhusiana na vita yote ambayo wanakuja mbele yao.
Anaungana Mineli Macha na wewe kutoka Arusha, anasema Trump kama vile anataka kujitoa kwenye hiyo vita, maana mara Irani imekubaliana na matakwa yangu na Iran wanakataa, hawajakubaliana.
Na anatafuta namna ya kujitoa, anashindwa mjomba. Huo ndio ukweli.
Huo ni haya, asante. Kutokujitambua na kuendelea kumwaibisha mama Afrika. Maisha mazuri yapo hapa hapa Afrika, sio kukimbilia kwenda Ulaya.
Mm.
Tuijenge Afrika yetu na tuipende Afrika yetu.
Morocco.